Napenda ujue mbingu huwa ina taratibu ya kuleta maono ukiwa kijana bado. By the way of introduction, napenda ujue ya kwamba watu wengi wamekusudiwa kuwa na hatima kubwa sana, lakini kuna namna wameshindwa kutimiza hatima zao kutokana na mipaka mbalimbali inayosimama kinyume nao. Kwa mfano, wengi hapa ukiulizwa swali, je, umeshawahi kuota ndoto unapaa? Yani wakati, especially wakati unakuwa, wakati ni binti. Amen. Wengi watakwambia ya nilikuwa nikiota ndoto hizo za kwamba nafanya nini? Napaa. Nini maana hiyo ndoto? Hiyo ni ndoto ya kwamba hatima yako ni kubwa, ya kwamba wewe umekusudiwa kuwa mtu mkuu. Na tafsiri ya hiyo ndoto inatoka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari wa 8. Sasa ukisoma Isaya 60 mstari wa 8, inazungumza hawa watu wanaoruka kama njiwa, hawa watu wanaoruka kama wingu ni wakina nani? Isaya 60 kwanza mstari wa kwanza, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Hawa ni watu ambao wamefunikwa na utukufu wa Mungu na nuru ya Bwana imewaangazia. Watu ambao maandiko yanazungumza mataifa wataijilia nuru yao. Kwa hiyo kama ulikuwa unaota ndoto ya kwamba unapaa, maana yake ulikuwa una hatima wewe ya kusababisha watu wa mataifa, viongozi, watu wakuu, watu wa taasisi mbalimbali ambao ni wakubwa kuja kukuinamia. Lakini wengi maisha yao leo hayaendani na aina hiyo ya nini? Ya hatima. Na wengine aina hizo za ndoto zilishakata zamani. Unakuta mtu usiku anaota, kipindi yuko binti au yuko kijana, anaota ndoto, amen, labda yuko kwenye sehemu fulani ambayo ni ofisi kubwa, kila kitu ambacho kiko mle ndani ni cha thamani, alafu labda anaona mafaili yako mbele yake, anasaini, anapitisha, amen, anaona miamala ya fedha nyingi nyingi tu, haleluya, ikiamuliwa na yeye kipindi anakuwa, si ndio? Lakini leo hii ukimuuliza uchumi wake ukoje, ni mambo mawili tofauti, na ni zaidi ya mambo mawili tofauti. Amen. Napenda ujue mbingu huwa ina taratibu ya kuleta maono ukiwa kijana bado. Yusufu aliota ndoto ya uongozi akiwa na miaka 15. Miaka 15 baadaye akaja kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Misri. Inaeleweka eh? Hapo kati alikutana na mipaka mingi sana ambayo ilikusudia asitimize hatima yake, lakini the end of the day Yusufu alitimiza nini? Hatima. Ndio maana nimesema ya kwamba watu wengi sana wamezaliwa wakiwa na hatima kubwa, ama wamekusudiwa kuwa na hatima kubwa sana, lakini kuna namna wameshindwa kutimiza hatima zao kutokana na mipaka ya aina mbalimbali iliyosimama kinyume nao.